Dakika 90 zimekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamefanikiwa kufuzu hatua ya makundi, ambapo siku hii ya leo walikuwa wanacheza na De Agosto ya Angola na wekundu wa Msimbazi wameibuka kwa bao 1-0. Ni shamra shamra nyingi katika dimba hili la Benjamin Mkapa pa Dar es Salaam, lakini tenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuishabikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao siku hii ya leo mmekuja kuangalia mtanange huu ambao ulikuwa unaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unajisikiaje baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0?
Yaani najisikia furaha sana. Kwanza tumecheza kikubwa. Tumecheza kikubwa na tumeshinda kikubwa. Cha kumshukuru Mungu kwamba tunasonga mbele, tunaenda group stage. Hilo ndio la kumshukuru Mungu.
Lakini siku ya leo kuna mechi tatu ambazo zilikuwa zinachezwa ikiwemo Da Young African watacheza saa 3 kule nchini Sudan, lakini Azam FC pia walikuwa wanacheza leo pamoja na nyi wekundu wa Msimbazi. Una nini cha kuambia hasa watani wenu, ama unaombea matokeo yapi mazuri ili kuweza kufuzu katika hatua hii ya makundi kama nyinyi ambao siku hii ya leo mmeweza kufuzu?
Mimi kwa Yanga leo nasubiri saa 3 itapofika, mimi naombea dua mbaya. Wafungwe.
Uone.
Wawakilishi ni la moja tu. Sisi tu pale Simba Sports Club. Hao Yanga utopolo, hao wakifungwa sisi wote ndio furaha.
Kwa hiyo amuombei matokeo mazuri.
Hakuna uzalendo kwenye klabu, uzalendo kwenye timu ya taifa tu.
Unaombaje matokeo mazuri? Mazuri huwezi nani hata siku moja.
Mazuri huwezi kuombea.
Lakini leo tumeona kikosi wakati kinaanza, kocha Juma Mgunda tumeona ni kocha ambaye toka amekuja kumekuwa kuna unafuu kidogo kwenye timu. Ukiwa kama shabiki unaweza ukaamini kwamba mkimwachia kocha Juma Mgunda timu anaweza akafanya vizuri zaidi na kuliko ile ya kuamini kwamba kocha mpaka akitoka nje ya nchi ndo anaweza akafanya vizuri.
Kwa mimi naona Juma Mgunda anatosha kwa sababu ni kocha ambaye anawapa nafasi wachezaji wote kucheza.
Mitano tena, mitano tena.
Kwa hiyo mtu wote anaweza kaanza akacheza mpira mzuri, mechi ijayo naye akacheza ikawa fresh. Kwa hiyo kocha Juma Mgunda ni kocha ambaye anaweza kuivusha Simba hapa tulipotoka mpaka tunapoenda huko kwenye mafanikio.
Lakini pia wachezaji wa De Agosto ya Angola leo wameonekana kuwakamia sana kiasi kwamba labda matokeo ambayo mliyatarajia labda mngefunga bao nyingi zaidi. Hii inawapa picha gani ama kitu gani ambacho mnahitaji kiboreshwe zaidi katika kikosi ili kiendelee kuwa imara?
Walikuja kwa kukamia kwa sababu nao waliangalia matokeo ya mechi ambazo zimepita za jana, wakajua kuna watu wamepata ushindi ugenini, kwa hiyo na wao wakajua wanaweza kupata ushindi ugenini. Kwa hiyo wakakuja kwa nguvu ili nao wapate ushindi watutoe, lakini Simba ni timu kubwa na imecheza kikubwa na imepata ushindi.
Tukirejea katika ligi kuu soka Tanzania bara, watani wenu wanasema kwamba wanawasubiri huku. Kwa timu hii ya Simba ambayo leo tumeiona imecheza na wachezaji kutoka Angola, una nini cha kuambia? Wapelekea salamu kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara.
Mimi naambia leo tumefanya mazoezi. Mechi tarehe 23 Jumapili. Leo tumefanya mazoezi tu. Kwa hiyo wakae wakatulia. Najua leo mazoezi, kesho Jumapili ndio itakuwa mechi kubwa na tuna imani tunashinda timu yetu.